Wa minatabiina, na miongoni mwa matabiina waliopita na msimamo huo ya kwamba inajuzu kutoa pesa, miongoni mwao ni Taus ibn Kaisan, kadhalika Sufyani Thaur, kadhalika Umar ibn al-Abd al-Aziz, kadhalika waliopita na msimamo huo Imam Al-Hasan al-Basri, kadhalika al-Imam al-Ishaqa, Imam Abu Ishaqa Amr ibn Abdullah as-Sabi'i. Huyu alidiriki, ni tabibu kwa sababu alidiriki kumuona Ali ibn Abi Talib na baadhi ya maswahaba wengine. Wal Imam al-Auza'i, hawa ni miongoni mwa tabi'i ambao waliodiriki kupita na msimamo huu ya kwamba inajuzu. Na salafu saleh waliopita ambao wamejuzisha hiyo ni Abu Hanifa, kadhalika Ibn Taymiyyah rahimahullah, kadhalika Imam Bukhari radhiyallahu anhu. Hawa ni miongoni tu mwa waliopita na msimamo ya kwamba inajuzu kutoa zakatul fitr, pesa. Ukiataka kauli ya Ibn Taymiyyah nenda katika kitabu Majmu'ul Fatawa juzu ya 25 ukurasa wa 79, kadhalika ukurasa wa 82, utakuta ameeleza hayo ya kwamba inajuzu. Lakini yeye akapita na msimamo wa kati akasema itakapokuwa kwamba hitajio la yule unayempa hitajio lake ni chakula, basi chakula kitakuwa ni bora, lakini hitajio kwake ikiwa ni pesa, basi pesa itakuwa ni bora. Inategemea unayempa hali yake iko vipi. Waweza kumpa mtu mchele, hana kitu kingine, hana uwezo wa kupata kitoweo, nyama, vitunguu, mafuta, chochote hivyo, wadhani huyo ataweza kuifurahikia sikukuu hii ya Eid? Lakini ikiwa utampa pesa, aweza mwenyewe kuiminimize, akajua hapa kitoweo anunue kiasi gani, nyanya, vitunguu, mafuta na kadhalika, mchele. Kwa hivyo katika zama hizi tunaona ya kwamba hii inaweza ikamrahisishia yule mlengwa akaweza kuifurahikia Eid. Twaweza kumjazia mchele hapo ikawa hana kitu kingine. Wengine wanasema mpe chakula, kama hana kitu kingine basi achukue akauze. Sasa hivi wadhani wewe una ziada ya kilo 1 kilo 2, alafu unaenda dukani, bwana nauza, unadhani atapokea kwamba anunue? Na akinunua atanunua kwa gharama ya chini zaidi kuliko ile gharama uliokuwa wewe umeipata. Kuna jambo ambalo linatakiwa la kutumia tu common sense. Inawezekana wewe pesa unayo na unayempa inawezekana yupo karibia na soko, kwamba eti ukimpa bwana zakatul fitri hiyo, ukipita pale sokoni utanunua, kwamba hiyo haijuzu, bali utoke wewe ujikongoje mpaka ubebe umletee. Lakini ukimpa yeye akanunue mwenyewe haijuzu, ila wewe mwenyewe ndio uende ukanunue. Ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa aangalie katika hoja ambazo wanawachuoni wamepita nazo. Waliosema haijuzu nimewasikia, walisema lazima chakula, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad, wanasema pesa itakiwi. Lakini waliosema inajuzu, Imam Abu Hanifa na maswahaba ndio wataja, Imam Bukhari, Ibn Taymiyyah rahimahullah na wengineo hawa ambao niliokuwa nimewataja. Kwa hivyo kila mmoja aangalie katika kauli hizi mbili, ni kauli ipi ameona kwake ina nguvu, utakayoona ndio sahihi kwako basi ifanye na hakuna shida. Ama wewe kugeuka kuwe ni hakimu wa kumwambia wewe uliyetoa pesa, wewe hujatoa, haya ni mambo, ni amrul khilafia, ni mambo yenye khilafu. Wewe kama umeona lazima kwako ni chakula, toa chakula. Mwenzako aliona ya kwamba inajuzu pesa na yeye atoa pesa.
Sio kwamba ametunga yeye, hasha wakalla. Ziko ahadithi ambazo kama walizozielezea Imam Bukhari ambazo alijuzisha Mtume SAW sallam alijuzisha watu kutoa katika zakatul mali, kutoa thamani pesa badala ya chakula. Sasa wakasema ikiwa limekubalika hili lililokuwa ni kubwa zakatul mali, basi ikafanyika kiasi kwa zakatul fitri kwamba hii ni aula, kwamba ni jambo ambalo linalojuzu. Kwa hivi ndivyo ambavyo wanawachuoni walipopita katika masala haya. Wapo waliojuzisha na wapo waliokataa. Hoja zao walizotoa ni hizo. Kwa kila mmoja aangalie ya kwamba lipi lililokuwa rahisi na sahihi kwake. Wote waliokhtalifiana katika hilo ni masahaba wa Mtume sasa, ni matabi'i. Sio kwamba tuseme hawa wamepinda, hawa hawapo kwenye manhaji. Wapo wote kwenye manhaji. Kilichopo wewe umetosheka na kauli ipi? Hiyo uliotosheka nayo ndiyo ambayo upite nayo. Hili ni swala moja nililiona niliweke wazi katika masiku haya yaliyobaki ya mwezi wa Ramadhan, ambayo yahitajika kutoa zakatul fitri, na muda wake wa kutolewa ni kabla watu hawajaswali Eid. Wakishaswali hiyo itakuwa ni sadaka mina sadaqat. Kwa hivyo muda ambao watu hawajaswali basi huo ndio muda wake, lakini mtu aruhusiwa kutanguliza kwa siku moja au mbili, waruhusiwa kuitanguliza zakatul fitri yako. Hilo ni suala moja ambalo niliona lina umuhimu tuliangalie na tulifanyie kazi. Jambo la pili ambalo linalotakiwa tuliangalie ni kwamba je, tunachotakiwa kutoa tunatoa kilo 3? Kwa sababu wapo waliopita na msimamo wa kutoa kilo 3 takriban, akiwemo Bin Baz, akiwemo Uthaymin na wengineo katika wanawachuoni wa Lujnatu Daima, jopo la wanaotoa fatwa katika mji wa Maka, wamepita ya kwamba natakiwa kutoa kilo 3 takriban.
Siku ya Idi. Lakini lililokusudiwa la zakatul fitri likawa halijapatikana, pindi palipokuwa panapatikana
Lakini pia ziko kauli ya kwamba tunatoa kilo 2.5, lakini ipo kauli inayosema tunatoa kilo 2.25.
juu ya kwamba vipi ikiwa kutoa zakatul fitri ya chakula ambacho hapa kwao si chakula,
Kadhalika ipo kauli inayosema kilo 2 na gramu 40, na hii ni miongoni mwa kauli ya Sheikh Uthaymin aliyoelezea katika vitabu vyake mbalimbali ikiwemo Sharhu Zadul Mustaqni na vitabu vyake mbalimbali ambavyo ameelezea ya kwamba ni kilo 2.25 ndiyo pishi.
sasa itakuwaje? Akasema inatakiwa kitolewe kile ambacho ni chakula hasa kinachohitajiwa.
Pishi ni kilo 2.25 au kilo 2 kamili kama alivyoeleza Abu Malik Kamalu Saidi Salim katika kitabu chake Sahihu Fiqh Sunna, ameelezea kwamba ni kilo 2. Sasa lipi lililokuwa sahihi? Kwa bahati mbaya wengi waliotuambia kilo 3, 2.5, 2.25 wametueleza, lakini hawajatuambia wameipatapataje. Yaani ukimpa mwanafunzi maswali ya mahesabu alafu akakuwekea jibu, njia hajakuonyesha, inawezekana kaibia kwa mwenzake, njia hawajatueleza imepatikana patikana vipi. Walakin Sheikh Uthaymeen rahimahullah, Allah mrahamu, yeye ameelezea namna yeye alipopata kilo 2 na gramu 40. Anasema waliokota pishi la shaba lililokotwa kutoka katika magofu fil kharabat, majumba ambayo yamehamwa, likaokotwa hilo pishi la shaba, na pishi hilo la shaba limeandikwa sanadi an mulku fulani ila mulku fulani ila mulki fulani, imetoka kwa ufalme wa fulani, ufalme wa fulani, ila Zaid bin Thabit ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Na anasema walinunua kwa thamani kubwa, na wakachukua lile pishi wakalijaza mchele. Walipojaza mchele, wakaja kuchukua ule mchele wakaupima katika kilo, katika mizani hizi za gramu, ikatoka kilo 2 na gramu 40. Huyu ametuonyesha njia iliyotumika mpaka kupata. Tuelewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha tutoe kilo ngapi, ametufundisha tutoe hajmu. Kuna mikiali wal hajm. Mikiali yani ni ujazo, yani kama vile unaposema ndoo. Sasa hiyo ndoo uzito wake itategemea umejaza nini. Umejaza kitu kizito itakuwa nzito, kitu chepesi itakuwa nyepesi. Sasa Mtume sasa amesema pishi. Sasa sisi ambao hatuna vipimo hivyo, mizani hizo za pishi, ndio tunageuza kwa mujibu wa nini? Wa mikiali ya kilo, ambayo kinachohitajika lazima twende kwenye asili. Uchukue mchele uweke kwenye kilo, alafu uchukue tena uweke kwenye pishi, alafu uchukue ule mchele uweke kwenye kilo, ndio utajua kwamba ni kilo ngapi. Na alhamdulillah, hapa kwenye simu yangu ninayo clip ya video ya kibaba ambayo nayo ina sanadi kutoka ufalme wa fulani wa fulani wa fulani ila Zaid bin Thabit. Hapa huyu bwana alipoipata hii, alichukua akajaza mchele, alafu akachukua kijikopo cha kwekari, yani kuna yale maziwa ya unga ya kwekari, akachukua akajaza. Alipokuja kupima imetoka gramu 500. Kwa hiyo kile kikopo kilikuwa ni cha gramu 500. Kwa hiyo ukichukua kijikopo chochote chenye gramu 500 kilichoandikwa gramu 500, ukijaza katika ujazo ule ambao ndio wenyewe wanaojaza bidhaa zao, tambua hiyo ni kibaba. Kwa hiyo kama ni kibaba na pishi ni vibaba vinne, kwa hiyo ukijaza mara nne basi inakuwa hiyo ndio pishi. Na baada ya kufanya hivyo, mimi nilitafuta kijikopo, bahati mbaya tu nimesahau kuja nacho, nikaenda kukijaza mchele. Nilifanya juhudi katika utafiti ambao niliokuwa nimeufanya. Nilifanya juhudi kuanzia kwenye tende, nilinunua tende kwa ajili hiyo tu, nikachukua nikajaza mpaka pale kwenye ujazo unapoishilizia, nikapata kile kibaba kimoja gramu 500 ile inatoka gramu 462. Ukizidisha mara nne inatoka gramu moja na yani kilo moja na gramu 848. Kwa hiyo nikaribia kilo 2, hata kilo 2 yenyewe haijatimia. Kwa hiyo takriban mtu ukitoa kilo 2 inakuwa ni aula kwa mujibu wa tende. Nikachukua mchele nikajaza, ikatoka gramu 500. Yaani mchele umetoka gramu 500 kama ilivyoandikwa gramu 500 mara nne, ina maana ni kilo 2 net. Kwa sababu hata tukisema kama alivyosema Sheikh Uthaymeen kilo 2 na gramu 40, sisi tunatumia kilo ambayo sio gramu. Wanaotumia gramu ni hao wanaouza mabucha ndio wanaotumia mizani ya gramu, lakini kwenye kilo hakuna gramu, ni aidha kilo moja au robo au nusu, nusu na robo. Kwa hivyo ukiona na hii iliyozidi gramu 40 ukipeleka kwenye robo ni mbali, ni bora kuirudisha katika kilo 2. Kwa hiyo unakuta kwamba mahesabu yanarudi pale pale kwenye kilo 2, kama alivyosema Sheikh Kamalu Sayyid Salim katika kitabu chake Sahihu Fiqh Sunna kwamba zakatu fitri ni kilo 2. Alafu kuna kauli ya Lujnatu Daima, mashekhe wa Maka, tunawazungumzia hao kina Bin Baz, kina Fauzani na wengine wote, wameeleza jambo, si hadithi ya kwamba watu wahifadhi kwamba ni kaulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa jitihada zao walivyosema, wanasema Ukijaza viganja vyako, kwa mtu ambaye kiganja chake hakiitwi kidogo wala kikubwa, arba hafanati, ukajaza vijazo vinne, ya kwanza kwamba hii ya kwanza ni nini, inakuwa ni kibaba kimoja, ya pili kibaba, kwa hiyo vinne tayari ni pishi. Wakasema hiyo tayari inakuwa ishatosha. Na wengi kwa vile waliosema ni mashekhe wakubwa, watu wameshikilia kwamba unajaza vigawanyo arba hafanati, basi hiyo ndio inatakiwa kutoa zakatul fitri pale itakapokuwa umekosa hiyo kilo. Nikataka kuhakikisha ni kweli nikijaza hivi inatoka nini nilichojaza kwa mikono yangu hii. Sidhani mikono yangu inaweza ikaitwa ni midogo sana au ni mikubwa sana, ni ya wastani kama wao walivyosema mikono ya viganja vya wastani. Nilijaza ujazo wa kawaida, ilitoka robo kilo, kwa maana mara nne ni kilo moja. Sasa nikafikiria ina maana kilo moja ndio kweli tutoe zakatul fitri? Asha wakala. Nikaona haitoshi, nikaweka viganja vyangu hivi, nikamwambia jamaa ajaze, yani mpaka rumbesa. Ikajazwa mpaka rumbesa. Nilipopima nilipata gramu 322, hiyo pamoja na rumbesa. Mara nne tunapata ni kilo moja na gramu 200. Nilipojaza hii nilipata gramu 300. Mwanzoni ilikuwa gramu 250 ambayo ni robo. Baada ya kujazwa rumbesa ikatoka gramu 300.
Siku ya Idi. Kwa hiyo lile jambo lililokusudiwa la kutolewa zakatul fitri likawa halijapatikana, ilipokuwa alama ya Idi, Idi ikiwa mtu utatoa zakatul fitri yake ya mwaka ujumla,
Ukizidisha mara nne unapata ni kilo moja na gramu 200, hata na robo bado haijatimia. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Nikaanza kutafiti, na maana hivi walivyosema kina Bin Baz kina nani ni kaulu rasul au ni jitihada zao? Nikakuta hakuna ushahidi wa aya wala hadithi, ni jitihada zao. Kwa hiyo nikawacha na jitihada zao, lakini mimi kumwambia mtu ajaze hivi sawa sawa na kilo moja bado mimi
sasa itakuwa sifa kinachotakiwa kitolewe kile ambacho ndicho chakula haswa kinachotakiwa katika.
bado haijatulia katika moyo wangu. Na simkatai mtu atakayesikia hivi na yeye akasema tujaze hivi, tayari hiyo ndio zakatul fitri. Lakini sikutosheka hivyo, bado nilikuja kuangalia kwenye shairi, ikawa kuna tatizo kwamba je, shairi ndio ngano au ngano ndio shairi? Sababu mashehe wengi tuliambiwa kwamba shairi ndio ngano. Wangu mmoja akamuuliza akasema shairi ndio ngano, ni sawasawa na mpunga na mchele, kwa maana haujakobolewa mpunga, ukishakobolewa ni mchele. Lakini baada ya kufuatilizia nilikuta mpunga ni mchele ni ngano ni ngano na shairi ni shairi. Shairi ulimaji wake unahitaji, hauhitaji unalimwa kwenye mashamba madogo madogo, hauhitaji maji mengi sana, lakini ngano inahitaji maji mengi na watu wanalima katika mashamba. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo au ni mmea ambao unafanana na ngano lakini si ngano. Katika muda wa Muawiya bin Abi Sufiani ndio kwa kule Maka walipata ngano, tena ilikuwa imetoka Sham, na ndio na yeye Muawiya bin Abi Sufiani akachukua jitihada yake ya kwamba hii ngano nayo itolewe vipi, kuonyesha watu wa Mtume ngano ile kwa kipindi kile ilikuwa haikuwepo, lakini muda wa Muawiya ibn Abi Sufiani tayari walipata ngano kutoka maeneo ya Sham ambayo ni Syria. Sasa mtu anaweza akawa hana uwezo wa kutoa mchele, hali yako ikawa ni dhaifu hali, lakini miongoni mwa vyakula pendwa mimi ninavyojua kwa huku kwetu ni mchele au product inayotokana na ngano. Mtu akipika mandazi, chapati na vikorokoro vingine hapo, sikukuu inaenda vizuri na wala hakuna atakayeshangaa kwamba wale sikukuu imewaendea vibaya, ikiwa itaandaliwa product zinazo bite hizi zinazotokana na ngano. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa kitu ambacho mtu anaweza kutoa zakatul fitri, ngano ambao ni mbadala wa shairi. Nilipima kibaba kimoja kilitoka gramu 322 mara 4 nilipata ni kilo 2, kilo 1 na gramu 288. Kwa hiyo hata kilo 2 haikufika, mtu tayari ana uwezo wa kutoa zakatul fitri. Hii ni utafiti ambao nimeufanya baada ya kupata klipu inayoonyesha la kumbe kibaba ni sawasawa na ujazo wa gramu 500. Kwa hivyo ikabidi nikalifanyia kazi hiyo, kama vile Uthaymeen naye alipopata pishi lile, alipofanya jitihada akajua ya kwamba pishi lile ni sawasawa na kilo 2 na gramu 40. Hivi ndivyo ambavyo wanawachuoni walivyopita katika masala haya ya zakatul fitr. Inabaki jambo muhimu ambalo wanawachuoni wengi limekuwa ni geni, iwe ni wanachuoni wa kisalafu, iwe ni wa kisuna, iwe ni wa kisufi, yani wote ukiwauliza haraka haraka jibu lao linafanana. Jambo lenyewe ni kwamba je, zakatul fitri inatakiwa, je, ni lazima baba awatolee familia yake? Ni lazima, ni wajibu? Kwa maana kama uwezo anao na hajatoa kwamba anapata madhambi. Hili ndio swala muhimu. Wengi katika wanachuoni ukiwauliza, wao wa kisalafu, wao wa kisuna, wao wa kisufi, wanakuambia inatakiwa kuwalipia, hata kama ni mtoto amezaliwa kabla ya mwezi haujaonekana, huyu anatakiwa nini? Atolewe zakatul fitri. Sasa mimi nitapita kama alivyopita Sheikh Uthaymeen katika kitabu chake Jamiul Ahkam Fiqh Sunna, kadhalika katika kitabu chake Sharh Zadul Mustaqni, kadhalika kama alivyopita Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Al-Mulkhis. Wote hawa wamepita katika mapito mamoja. Sheikh Uthaymeen alikuwa anafasiri kitabu Zadul Mustaqni. Yule muallifu anasema fayukhriju an nafsihi wa an muslim yamunu walau shahr Ramadhan, kwamba atatoa zakatul fitri kujitolea nafsi yake na kumtolea Muislamu ambaye yeye anamtegemea. Mtu yuko ndani kwako anakutegemea malazi, mavazi na kila kitu, lakini akasema walau shahra Ramadhan, walau hata mgeni aliyekutembelea kwenye mwezi wa Ramadhani, basi amekuwa kwenye miliki yako, basi utatakiwa mtolee zakatul fitri. Huyu ndio mualifu wa kitabu Zadul Mustaqni. Sasa Sheikh Uthaymeen akaja kumrekebisha Sheikh huyu aliyeeleza kwenye kitabu hiki, akasema Sheikh qala fayukhriju an nafsihi wa an muslim yamunu, yukhruju an nafsihi wujuban, anajitolea yeye mwenyewe ikiwa ni wajibu. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Ibn Umar radhiyallahu anhu aliyosema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri ala saghir wal kabir, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri ala saghiri, kwa mdogo, wal kabiri, na mkubwa, wal hurri, na aliyekuwa huru, wal abdu, na mtumwa, wadhakar wal untha, mwanamume na mwanamke, minal muslimin, wale Waislamu. Yukhriju an nafsihi wa muslim yamunu, ataitolea yeye mwenyewe na Waislamu ambao anawamiliki, yani an muslim yunfiq alayhi mithlu zawja wal ummu wal abu wal ibnu wal bint wa ma ashbaha dhalik, yani wale anaowamiliki ambao wanategemea kwake, awalishe, awahudumie. Kwa kauli ambayo hoja wanayotegemea ni hadithi ambayo ipo kwenye Baihaqi, kadhalika ameieleza katika kitabu Al-Mulkhis, inasema addu sadaqat al-fitri amman tamunun, Toeni zakatul fitri kwa wale mnaowamiliki, yani amman tamunun bimaunati, ambao wanakutegemeeni kwa gharama, kwa huduma za aina mbalimbali. Akasema Sheikh, walakin hadha alhadith dhaifu sanadan, hadithi ni dhaifu sanadi yake. Kisha wa huwa munqati aidan, ni munqati sanadi, imekatika sanadi yake. Kadhalika mursal, kadhalika ni hadithi mursal. Fala yasihu alihtijaju bih, haifai kuitolea hoja hadithi hii. Walihadha, kutokana hili basi, kana as-sahih, imekuwa ya kwamba kilichokuwa sahihi zaidi ni kwamba mtu anatakiwa, walihadha kana sahih anna zakata alfitri wajibatun ala kulli insani binafsi, ni wajibu kwa kila mtu kwa nafsi yake. Kwani Mtume sasa amesema ni wajibu kwa mdogo, kwa mkubwa, kwa mwanamke, kwa ina maana kila mmoja kwa nafsi yake, kama ilivyokuwa swala, kila mmoja amefaradhishiwa yeye, sio kwamba wewe umswalie mke wako, umswalie mtoto wako, kila mmoja amewajibishwa yeye. Kisha akasema shekhe wetu, fayajibu ala zauja binafsiha, ni wajibu kwa mwanamke ajitolee mwenyewe. Wa ala al-ab binafsihi, baba ajitolee mwenyewe. Wa ala al-ibni binafsihi, na mtoto ajitolee mwenyewe. Wa ala al-binti binafsiha, na binti ajitolee mwenyewe. Wa hakadha, lianna al-hadith ibn Umar yadullu ala annaha faradun ala kulli muslimin faradaha ala dhakari wal untha wal hur wal abd was saghir wal kabir min al-muslimin, kwamba kila mmoja katika hawa waliotajwa, mwanamume, mwanamke, mtoto, mkubwa, wote hawa kila mmoja amefaradhishiwa yeye mwenyewe binafsi, atekeleze yeye kwa nafsi yake. Wal aslu, asli ni kwamba anna alfaradha yajibu ala kulli wahidin biani, kila mmoja ni wajibu kwake, kama ilivyokuwa wala taziru waziratun wizra ukhra, mtu atobeba madhambi ya mtu mwingine. Wa huna lau qulna, lau tutasema bi annaha tajibu ala shakhsin liman yamun, kwamba ni wajibu kwa mtu awalipie wale anaowamiliki, basi lazima min dhalika antazura waziratun wizra ukhra, basi itabidi kama ni mwanao mke amefanya madhambi umbebee, wewe ndio mbebaje? Hivi ndivyo alivyopita shekhe wetu. Fasahihu min aqwali ahli alilm, iliyokuwa sahihi zaidi katika kauli za ahli alilm, anna zakata la tajibu li shakhsin, kwamba zaka si wajibu lima yamunu min zawja wala au al-aqarib, si wajibu kwa wale ambao mtu anawamiliki kama mwanamke au watu wa karibu. Lakin lau akhrajaha anhum wa hum biridahum, lau baba atamua anamtolea mkewe, anawatolea watoto wake, yushahiduna dhalika, na wao wanalishuhudia hilo, fala ba'sa, hakuna ubaya, la haraja, hakuna shida. Kama lau qada al-insanu dainan, kama vile mtu ikiwa atamlipia mwenzake deni, wa huwa sakitu, na anayelipiwa amekaa kimya, ameridhia, fala haraja, basi hakuna shida. Amma nulzimu rajulu naqulu alayka an tuaddi zakata an zawjatika wa bintika wa an ibnika, fala, kumlazimisha mtu kwamba wewe lazima umlipie mkeo, ulipie mwanao, binti yako, hili hapana, kwa sababu unamlazimisha mtu jambo ambayo kwake sheria haijamlazimisha iwe hivyo, kwa sababu hadithi iliyokuja kusema kwamba watu wawalipie ni hadithi ambayo ni dhaifu na imeelezwa katika vitabu hivyo nilivyovieleza, na huo ndio msimamo wa Ibn Hajar al-Asqalani, kadhalika Ibn al-Hazmi, kadhalika Muhammad Ibn Saleh al-Uthaymin. Hivi ndivyo ambavyo walipopita mashekhe hawa katika kulieleza hili, pamoja na kwamba imekuwa yaliyozoeleka kwetu ni kwamba ukimuuliza shekhe yote atakwambia lazima uwalipie. Wauliza mashekhe, au ni salafi au ni mwanasuna au ni nani. Tena wengine ukimwambia Uthaymeen kapita hivyo anakataa, haiwezekani Uthaymeen aseme hivyo. Wengine ukimweleza vitabu ambavyo vya Uthaymeen basi atajaribu kugeuza geuza ili mradi kuwahadaa watu, lakini ilivyo ukweli ndio huo. Na nimesoma kitabu hicho Sharh Zadul Mustaqni, Al-Mulkhis, vyote nimevisoma hivyo, na ndivyo walivyoeleza, na ndio ukweli, wametegemea hadithi sahihi. Ama hawa wengine wanaotulazimisha hadithi wanaoitegemea ni dhaifu, labda kama atapatikana mtu akatuletea hadithi iliyokuwa sahihi ya kutulazimisha tuwalipie wake zetu na watoto wetu, hakuna shida. Nahnu abnau dalil ina ma yamilu na minu, sisi tunaongozwa na dalili. Ukitupatia dalili tunabadilika hapo hapo, tunafata. Idha sahha alhadithi fahuwa madhhabi, inaposwihi hadithi yoyote ndiyo madhehebu yetu ambao tunatakiwa tuende nayo. Usiwe na taasubi kwamba mimi ndio fulani, mimi ndio fulani, hasha wakalla, bali inapokujilia haki ni kuifata, haijalishi aliyekuambia umemnogesha vipi, uanze kumwambia wewe, ina maana wewe ndio umesoma kuliko Shafi, wewe ndio umesoma kuliko Malik, wewe ndio umesoma. Sisi hatujaanzia, sisi tunawanukuu wale waliofanana na hao, kwa sababu waliopita na msimamo si watu wadogo, na walioeleza ni mambo ambayo yana mashiko, yana ushahidi, lakini hakuna ubaya kwa mtu kama atawatolea watu wake, hakuna ubaya, ni jaiz. Lakini mtu hali yake dhofu la afya, analazimishwa, hana jinsi, inakuwa ni mtihani kidogo. Sawa sawa kama utapita na msimamo kama aliyopita Uthaymeen kwamba zakatu fitri ni kilo 2 au kilo 2 na gramu 40, hakuna ubaya kama utatoa kilo 3 au hata 4. Ziada haina ubaya. Kama utatoa ziada haina ubaya. Ubaya kidogo ni kushuka chini, lakini ziada umetoa kilo 3 kama alivyosema Uthaymeen Bin Baz, hiyo hakuna ubaya. Lakini kwa vipimo na ushahidi wa mapishi na wapishi pamoja na kibaba ni kwamba ni kilo 2. Lakini kwa wanaosema kilo 2.5 au kilo 3 au na robo, bahati mbaya wametuwekea jawabu, hawajatuambia limepatikana patikana vipi. Lakini hayo ndio ambayo niliyojitahidi kuyafanyia utafiti katika masala haya yanayohusiana na zakatul fitri ambayo iko mbele yetu, ambayo tunatakiwa tujiandae nayo. Mtu ikiwa utapata chakula cha kuweza kula mchana wa Idi na usiku wake, kilichozidi basi na wewe umelazimika utoe zakatul fitri. Au ulikuwa huna, lakini huyu kakupa, huyu kakupa, huyu kakupa, mpaka sasa ushakuwa tajiri, sasa unacho kingi, basi na wewe unatakiwa ufanye nini? Utoe zakatul fitri. Na kuna wale watu wajanja wajanja, anawaambia bwana, zakatul fitri unipe zakatul fitri, yani anazikusanya kilo zinafika hata 50, anapiga huyu, anajua familia kubwa, huyu ana familia, anazikusanya. Pamoja na kwamba haya tunayoyazungumza kidogo kwa watu wengine inakuwa mtihani, kwa sababu kama vile utapunguza ile idadi ambayo watu mtu alikuwa analipia familia watu 10 na 20. Lakini kama tutaacha kusema, inabidi tuseme watu wajue, na hakuna ubaya kama utawalipia wote. Hata mimba iko tumboni ukaamua kulipia, kuna ubaya, isipokuwa zaka zinakuwa ni sadaka, hakuna ubaya. Lakini hivyo ndivyo ambavyo wanawachuoni walivyopita katika masala haya yanayohusiana na zakatul fitri. Kadhalika katika ibada ambazo ziko mbele yetu, tuna ibada baada ya zakatul fitri. Kwanza kuna masala haya ya mwezi ambao tusubiri mwezi ukionekana, watu waweze kufanya nini? Waweze kufunga. Sijajua muda ni mpaka saa ngapi. Sasa hivi ni saa 8. Mpaka saa ngapi? Sawa. Tuna ibada ambayo iko mbele yetu, na kama ambavyo mlivyomsikia Mufti anasema haruhusiwi mtu yoyote kutangaza mwezi ni yetu, Kwa hapa Tanzania mwenye nafasi ya nini ya kutangaza. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa vipi? Kwa sababu khilafu hii tunayoiona imeanza baada ya miaka 30. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaondoka. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa haipo. Wakati wa Abu Bakar, wa Umar, wa Ali, sawa, ilikuwa haipo. Khilafu hii imeanza wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan, kwa ukhalifa wake. Ndiyo habari hii iliyokuja, habari ya hadithi ya Kuraibu, na ndiyo ushahidi unaotegemewa kwa watu ya kwamba kila watu wauone mwezi wao. Sasa watu wamekhtalifiana katika hili, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faakmilu iddata shabana 30 yawman, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Ikiwa itatokea mawingu usionekane, basi kamilisheni siku 30. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, zote amepokea Imam Bukhari na Muslim, na la tasumu hata taraul hilal, msifunge mpaka muone na msifungue mpaka muone. Ikiwa kutatokea mawingu, basi kamilisheni siku 30. Kwa hiyo kuna msifunge mpaka muone, lakini kuna fungeni ukionekana. Zote ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa dunia iko moja na mwezi uko mmoja, na mwezi unapokuwa umeandama, tuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, idha dakhala Ramadhan, itakapoingia mwezi wa Ramadhani, futihat abwabu janna, milango ya peponi hufunguliwa, Wakulikat abwabu jahannam, na milango ya motoni hufungwa. Wasudifat shayatin, na mashetani hufungwa. Swali tunalojiuliza, wenzetu wameuona mwezi kwa macho yao, mwezi ule kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, milango sita fungwa ya motoni na ya peponi kufunguliwa, na mashetani si yatafungwa. Swali la kujiuliza, je, mashetani ya kwetu yatabaki yakivunja jungu au nayo yatafungwa wakati tunasema bado? Jambo la pili, tujalie Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, mfano umeenda umra, uko pale Makkah Mukarrama, ikatokea umeuona mwezi kwa macho yako halisi, mwezi ule, lakini ikawa una safari ya kuja Tanzania, ukapanda ndege ya moja kwa moja masaa 4 kufika saa 4 saa 5 ushafika Dar es Salaam. Ukija huku unatuambia bwana, mimi mwezi nimeuona. Swali la kujiuliza, wewe uliyeuona kule alafu umekuja Tanzania tunaosema hatujauona, utafunga au haufungi? Swali la pili ambayo inatakiwa kujiuliza, ikiwa utafunga kwamba jambo litakuwa umefunga, utafunga. Je, itakapokuwa umepewa taarifa na jamaa unayemwamini yuko pale, bwana nimeuona kwa macho yangu, unamwamini, utafunga au hutafunga? Na kwa bahati mbaya au nzuri, sisi na Maka hatujatofautiana hata dakika. Dar es Salaam na pale Jidda hatujatofautiana hata dakika. Tena hata mawio na machweo yako sawasawa, tuko kwenye longitude moja. Tofauti na Dar es Salaam na Kigoma, kuna utofauti mkubwa sana katika mawio na machweo. Wengine wanafungua, unakuta wale bado jua linawaka, lakini na Maka tuko kwenye zone moja, hakuna utofauti. Sasa inakuwaje watu wanakhtalifiana wakati mwezi unaonekana na sehemu ambayo unaonekana muda ndio ule ule, siku ni ile ile? Kwa hiyo kinachohitajika ni kujua kwamba watu wamepita katika mapito haya, na ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi ulionekana, aliuona bedui mmoja.
Akamwambia, ya Rasulullah, inni raaitu lhilal, mimi nimeuona mwezi. Alimuuliza tu, atashhadu an la ilaha illa Allah, washuhudia Allah ni mmoja? Naam. Anna Muhammad rasul, nashuhudia Muhammad ni mtume wake? Naam. Akaambia Bilal, watangazie watu wafunge, kwani mwezi umeandama. Ilikuwa ni medui tu, lakini kwa hapa Tanzania mwezi ushaonekana Tandahimba na maeneo mbalimbali, lakini viongozi wetu wamekataa kutangaza, si mara moja wala mbili wala tatu. Nishai kumsikia Bwana Chizenga katika Radio Sauti ya Qur'an kipindi cha nyuma kidogo, anasema kuna watu wamekuja kuleta taarifa za mwezi, lakini wenyewe walipokuja kama wanaenda disco. Kwa maana ili umkubali mtu mpaka aende avae kanzu avae joho ndio ukubali taarifa zake. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa habari, anashuhudia kwamba kunashuhudia Allah ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, naam, akaambia watangazie watu. Hii ilikuwa ndio kigezo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa anakitumia. Na ikatokezea kipindi kimoja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna msafara ambao waliuona mwezi huko walikotoka, wametembea mpaka wanafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa hajapata taarifa za mwezi, karibia na jua kuzama, kwa maana 11 karibia 12, karibia jua kuzama, wakapeleka taarifa ya kwamba mwezi tumeuona. Taarifa zilipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Bilali awatangazie watu kwamba wale, ilikuwa ni kwa ajili ya Eid al-Fitr. Useme sasa tushafunga, imebaki nusu saa, saa moja, sinimalizie. La, utakapotambua ya kwamba mwezi umeonekana tayari inaingia hukumu ya ibada hiyo ambayo ni ya Eid. Kwa hiyo watu wakafungua, lakini kuswali wakaja kuswali siku ya pili yake, kwa sababu muda ule wa kuswali ushapita. Hii ilitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa hali ni hivyo hivyo kwamba kinachoangaliwa taarifa umepata au hujapata. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakar, wa Umar, wa Ali, wa Uthman, mpaka muda wa Muawiya ndio ikapatikana masimulizi ya Bwana Kurayb, anasema qadimtu Sham wastahalla Ramadhan wa ana bisham, nilienda Sham Syria, na mwezi ukaonekana na mimi nikiwa kule Sham Syria. Thumma qadimtu almadina fi akhir shahr, kisha nikaenda Madina mwishoni mwishoni mwa mwezi. Akakutana na Ibn Abbas akamwambia, mata raaitumul hilal, bwana vipi kule Syria kule Sham umeona lini? Kule tumeona Lailatul Jumaa. Sawa, huyu anasema lakini sisi huku tumeona Lailatul Sabti. Sasa sehemu ambayo watu wamekhtalifiana, wameachana, wakasema kila watu wana mwezi wao, ni hii kauli aliyoulizwa Ibn Abbas na Bwana Kurayb. Aliulizwa, ala taktafi bi ru'yati Muawiya, kwani Ibn Abbas hutosheki kwamba Muawiya akauona? Jibu alilojibu amesema la, hapana, hakadha amarana Rasulullah. Sasa hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema jambo gani. Sasa hapo watu wakapita kwamba huyu alikataa mwezi ule wa Sham, kwa hivyo kila watu ina maana wana mwezi wao. Ndio hapa khilafu ikaanzia kipindi cha Muawiya. Lakini wengine wanasema hapana, swali lenyewe wanasema idha jaa nafyu binafyi tufidu lithbat, swali likija kwa negative form, kwa kukataa, na jawabu likaja kwa kukataa, maana yake inathibitisha. Mtu akikuuliza bwana hujala, ukasema hapana, maana yake nimekula. Lakini ukaambiwa hujala, ukasema ndiyo, maana yake hujala. Sasa swali limeulizwa, ala taktafi, hivi hutosheki kwamba Muawiya ameuona na watu wameuona? Akasema hapana, maana hapana natosheka. Kwa hiyo hao wakapita kwamba hii hadithi haikusudii hiyo, kwa sababu ni inaonyesha kwamba ametosheka, kwa sababu swali limekuja kwenye negative form na jawabu likawa kwenye negative form, maana yake ni kuthibitisha. Hapa kwenye kuielewa hadithi hii ndipo ambapo watu wameachana, watu wakasema kila watu wana kuona kwao, na ndio unakuta mpaka huku kwetu kwamba mwezi ukionekana sehemu nyingine watu hawafati, na kuna watu wanaodhani watu fulani huwa wanafata Saudia, wanafata nchi fulani. Hasha wakalla, hiyo Saudia tunaoizungumza wao wenyewe msimamo wenyewe kama huu hapa wa BAKWATA, inaeleweka eh? Mwezi ushawahi kuonekana Yemen, hawakufata, ila ukionekana pale ndio wanafata wao. Sasa hayo hakuna sehemu inayosema watu wafate nchi kadhaa, bali kinachotakiwa ni wewe taarifa ya mwezi umeipata, inategemea umeonekana. Kama Saudia hawajauona umeonekana hata ni Marekani, ni Italy, ni wapi, habari za kweli inatakiwa kufata, haijalishi kwamba ni nchi fulani ndio ifatwe, bali kinachoangaliwa mwezi umeonekana au haujaonekana. Hivi ndivyo ambavyo wanawachuoni walivyopita katika masala haya, wamekhtalifiana. Waliosema ya kwamba sisi tu mpaka tuone sisi wenyewe kidogo kuna wamekhtalifiana bado, wakaulizana kwamba je, kati ya sehemu na sehemu nyingine ni umbali gani? Wengine wakasema ni farsakh 24. Farsakh 24 ni maili 72. Kwa maana sisi na Arusha na Tabora na wapi hatuwezi kufatana. Wengine wakasema ni masafatul kasri, masafa ya kupunguza swala. Mtume sallallahu alayhi alipunguza kwa maili 3 au kilomita 3. Kwa hiyo unakuta sisi na hata Dodoma hapo au hata Morogoro hatuwezi kufatana kwa kauli hii. Lakini pia ikiwa tuwafuata masafa, mtu aliyeko Kigoma akipata taarifa za hapa mpakani mwake Burundi, ambao mtu ni kwa mguu tu ashafika, kama tuangalia masafa inabidi achukue taarifa kule, lakini atakataa taarifa kule mpaka apate taarifa za Dar es Salaam. Inaeleweka eh? Bali mtu wa pale mpakani mwa Kenya pale Taveta pale, sawa, mtu anaweza wa Moshi pale akakataa taarifa za pale Kenya wakati ni karibu yake, kwa sababu aje achukue taarifa ambako ni mbali, kwa hata yale masafa yanayohitajika haya. Alafu hivi sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilisubiri mpaka wakoloni waje watutawale, wagawane makoloni, alafu sheria ndio ifate hii, ndio Tanzania, ndio Kenya, ndio Uganda, ndio nini, kwamba ifate hii. Hii ni mipaka iliyowekwa na nani? Na wakoloni ili kututawala, sio mipaka ya kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kilichopo sasa, watu wanaangalia tu kwamba nani na nani tufuatane, kwa sababu mfano Rwanda, Burundi, Uganda si Afrika Mashariki yawe, mwezi ukionekana wao wanafunga na sisi hatufuati taarifa za Uganda wala hizo, tunaposema tunafuata Afrika Mashariki. Lakini unakuta kwamba Komoro kwa vile hawa ni wenzetu, wakitupa taarifa tunafuata. Kwa hiyo taarifa inafuatwa ya Komoro, lakini ya Uganda haifuatwi, wala taarifa ya Burundi, Rwanda haifuatwi. Kwa hiyo imekuja ni swala la kisiasa, siasa limeingizwa kwenye siasa, sio vile hasa ya kwamba vitu vipi watu wanatakiwa wawe. Kinachotakiwa ni mtu mwenyewe kujua ya kwamba mwezi unapoonekana hukumu ishakuja duniani. Ni wewe tu mwenyewe uamue, ufanye maamuzi ya kwamba wewe kwako unahesabu ni Ramadhani au la. Kama unasubiri kwamba mashetani yatabakishwa ya Tanzania, milango itabakishwa mpaka siku utakayosema siku hii ndiyo Ramadhani, basi hivyo mtu unaweza ukapita katika masala ya aina hiyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo wanawachuoni walivyopita katika masala haya ya mwezi wa Ramadhani. Ni masala ambayo hayahitaji taasubu, umadhehebu, yanahitaji mtu utulie, uangalie tu haki iko wapi. Pale itakapokubainikia haki, basi inatakiwa uwe ni mwenye kufuata. Na BAKWATA mwaka 70 mwezi wa 12 walikutana katika chuo cha Chang'ombe pale Markaz Chang'ombe, na wakakubaliana wao wenyewe ya kwamba mwezi ukionekana sehemu yote watu wafunge, lakini hao hao baadaye hayo wakawa wameenda kinyume nao, wenyewe walikaa na wakayapitisha. Na kipindi kile walikuwa wako huru, kwa sababu Kipindi kile kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa Answari wala Salafi wala, kwa hiyo walikuwa huru, ni wao kama wao. Kwa hiyo kulikuwa hamna upinzani huo. Lakini ilipotokea sasa watu wenye msimamo hii na hiyo, na tukikubali hivi tutaonekana na sisi tumekuwa wale. Kwa hiyo watu wakabaki katika misimamo yao ya aina hii. La kusikitisha kwa kweli, wenye mamlaka ya kutangaza wanadhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na sisi ambao akili tumepewa, sasa hivi dunia imekuwa kiganjani. Unaingia YouTube unaona kabisa mwezi umeonekana sehemu kadhaa. Kama ni swala ya Idi watu wanasali, kama ni masala yale ya Arafa unaona kabisa wenzenu wako kwenye viwanja vya Arafa, wewe unasubiri mpaka uje kutangaziwa. Hilo nalo ni tatizo. Lakini hawa ambao wenye mamlaka ya kutangaza, ambao wengi wao wanaosikiliza, unakuta wengine hawana elimu ya kuweza kuyachambua, wanasubiri tu imetangazwa au haitangazwi, wanadhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa ni jambo lenye khilafu, mashekhe walitakiwa wakae wa pande zote waweze kuyajadili kwa insafu, ijulikane haki iko wapi, basi lililokuwa la haki watu waende nalo. Ikiwa tusubiri tuone sisi hapa iwe hivyo, au ukionekana popote, sio kuonekana nchi fulani, ukionekana popote basi watu wawe ni wenye kufunga. Hayo ni miongoni mwa masala ambayo wanawachuoni wameyapitia na wameyaelezea. Na nikimalizia, namalizia katika ibada ambayo iko mbele yetu, pia ni ibada ya sita min Shawwal, ambayo baada ya kumaliza Eid itatakiwa watu kuweza kufunga sita, na mwenye kufunga siku sita, mwenye kufuatanisha kuswali kufunga siku sita, fakaanna masama dar, sasa amefunga mwaka mzima. Lakini mtu kama ana deni, basi anatakiwa alipe kwanza deni, alafu ndio afunge sita tu Shawwal. Sio unakimbilia sita huku una deni la Ramadhani ambalo linakuhitaji uweze kulifunga. Kwa hivyo ndivyo ambavyo wanawachuoni wamepita katika masala haya. Niache muda wa maswali, sababu kuna masala kama mbili hapo zimezungumzwa zinazohusiana na Zakaatul fitri, lakini kadhalika zinazohusiana na namna gani tutaipokea Ramadhani. Tutasubiri mpaka tuone, na kama tuone kipofu naye, kwa hiyo hatofunga. Hilo ni swala lingine. Kwa hivyo niwache uwanja huu wa maswali kwa mwenye kuwa na swali aweze kuuliza.